Hili ndio somo la leo, neema ya kupata mahitaji. Neema ya kupata mahitaji. Hakuna mwanadamu yeyote asiye na mahitaji, hayuko. Lakini pia sio kila mahitaji yanahitaji neema ya Mungu. Hapana. Hakuna mwanadamu asiye na mahitaji, lakini vile vile sio kila mahitaji tunapaswa kuyapata kwa neema ya Mungu. Kitu gani nakitengeneza hapa? Maana yake kuna mahitaji ambayo ukiwa nayo unahitaji neema ya Mungu. Na huenda somo hili katika semina siku ya leo lisimfae mtu yoyote, ila likakufaa wewe ambao kwenye uhitaji huu. So ninaomba ujiangalie wewe kama wewe. Sio kila mtu anahitaji neema, ila ni yule atakayetambua kwamba hapa bila Mungu sipiti. Bado mwingine anadhani mganga atamsaidia. Bado mwingine kwa akili yake anadhani kuna mtu fulani atakuja kumsaidia. Inatakiwa ufike mahali ambapo uone hapa sina mtu, hapa sina watu. Endapo umefika stage hiyo ambao umejaribu kwa watu, kama umefika stage umejaribu kwa marafiki, kama umefika hatua mwingine hata niongeze, hata umejaribu kwa waganga, ukifika mahali ambapo watu wa tabaka zote, wawe ni watu wa kutumia mbinu za kisayansi, wao wanatumia mbinu za kielimu, au wanatumia mbinu za kiganga, vyovyote vile, lakini wamefeli, huyo mtu anatakiwa aseme nahitaji neema ya Mungu. Sema kwa nguvu. Sasa neema ya kupata mahitaji, Waebrania 4:16. Ipo neema ambayo nafahamu wengi tunafikiri neema ni kwa ajili ya kutuokoa tu. Hapana, neema ina vitu vingi ndani yake. Waebrania 4:16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Kuna kiti kinaitwa kiti cha neema. Katika kiti hiki cha neema, which means kilichojaa neema, huwa kinatoa nafasi au Mungu anatoa nafasi ya watu kumapproach, ya watu kumkaribia. Lakini wanapomkaribia wanapokea rehema na kupata neema iwasaidiayo au itakayowasaidia wakati wa mahitaji. Hapa kuna fundisho, nisikize kwa makini wakati tunaandika. Rudisha tena andiko naonyeshe kitu. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili weje? Ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ikupe tu kichwani kwamba kuna mahitaji ambayo yanahitaji neema. Nataka muelewe kwanza hapo. Kuna mahitaji ambayo yanahitaji neema. Lakini jana niliwaambia nitakapokuwa nawafundisheni leo, nitawafundisha kuna watu hawajui kuomba Mungu awape neema. Wanaomba tu maombi ya Mungu nipe neema, Mungu nipe neema. No, sio hivyo. Kuna mfumo au utaratibu wa kuiomba neema. Listen, kwa sababu neema inafuatwa kwenye kiti. Neema inafuatwa kwenye kiti cha Mungu ambacho kinaitwa the throne of grace, kiti cha enzi cha neema. Na ukishajua hivyo, maana yake hiki kiti ni special. So sio swala la kukurupuka na kuomba maombi kwamba Mungu nipe neema. Sio hivyo. Ndio maana unahitaji kufundishwa. La sivyo ningesema, ningekupa andiko nikasema let us pray. Ningekupa andiko nikasema tuombe. No. Inahitaji ufuate utaratibu wa kibiblia hapa. Utaratibu wa kimungu. Unatoka wapi utaratibu? Uko pale pale kwenye lile andiko. Andiko linahusu neema. Lakini pamoja na andiko kuhusu neema, limechanganya kitu pale kinaitwa rehema. Kama topic ni kukiendea kiti cha neema, mbona natuwekea tena rehema ya nini? Na ndio maana maneno ukiyasoma kwa haraka unafikiri labda mwandishi alikosea. Eneo la rehema litakiwa kuandika nini? Hakukosea. Nenda hata kwa Kiingereza utaona ni the same. Let us then approach the God's throne of grace with confidence so that we may receive mercy. You see? Kwa hiyo sio kwamba alikosea. Mercy ambayo ni rehema, and find grace to help us in our time of need. So unaona kuna maneno mawili tayari pale. Kuna mercy alafu kuna nini? Na grace. Japo kwa Kiswahili anatamkwa, ukienda kaka unaona ni sawa, rehema, neema. Kwa hiyo hajakosea. Unakiendea kiti cha neema, the throne of grace, ili ufanye nini? Ili u receive grace, I mean mercy. Na alafu baadaye u find what? Grace. Kwa nini amechanganywa hapa? Sasa ndo nitakufundisha vizuri. Ukiomba leo unaomba kitu unachokijua. Bora ulivyoitikia. Ukiomba leo unajua unavyoomba. Sio kwamba imeandikwa bahati mbaya, mwandishi aliandika akaandika. No. Mungu akishaweka kiti katika ulimwengu wa roho, chochote vyovyote vile, Lakini mahali Mungu anapoweka kiti sio pa kwenda kiolela. Nikukumbushe kuna baadhi ya maandiko ambayo yanachanganya watu. Maandiko yanasema hivi: Mungu anaketi katika mwanga usioweza kukaribiwa. Ili neno usioweza kukaribiwa lisikuchanganye, kwa sababu hapa tushaonyeshwa kwamba tunaweza kuapproach, alafu huku tunapata precaution mahali usipoweza kusogea. Don't approach that throne. Kuna mahali kiti kina majina mengi, kuna kinaitwa kiti cha neema, kiti cha mwanga, kiti cha rehema, vyovyote vile, lakini just know ndo Mungu aliko. Huku tunaambiwa hivi, Mungu anaketi mahali pasipoweza kukaribiwa. Hapa tunaambiwa kwamba tukikaribia kiti cha neema, lakini kabla ya kuikaribia kiti cha neema ni kwamba tupokee kwanza nini? Rehema. So sentence ni very simple, kwamba Mungu huwezi kumkaribia mahali aliko. Neno kumkaribia Mungu maana yake wengine hawana nafasi, wengine wamefeli. Sasa unatakiwa uende mahali aliko. Siongei na watu wanaoelewa sasa. Hauendi kama unavyoenda kuomba msaada kwa uncle. No. Biblia inatoa tahadhari, ni mahali pasipokaribiwa. Lakini andiko la Ibrania linatupa mbinu sasa pale kwamba kama ni sehemu isiyokaribiwa, unapoenda kutafuta neema mahitaji, basi kabla ya kwenda kujump kwenye neema kuna kitu kinaitwa mercy, yani rehema. Rehema ni nini? Kwa sababu hakuna neema mpaka rehema ije kwanza. Mungu ameiweka neema yake somewhere, but ametanguliza rehema. Rehema simple ni hali ya kuhurumiwa inayopelekea kusamehewa dhambi au makosa, au hali ya kuhurumiwa ili ukubalike katika udhaifu wako. Na kuna tofauti kubwa sana watu wanachanganya kati ya rehema na neema, kubwa mno. Lakini kwanza tuifahamu neema ni nini. I mean rehema. Rehema yani mercy ni hali ya kuhurumiwa inayopelekea kusamehewa dhambi au makosa, au ni hali ya kuhurumiwa katika udhaifu ulionao ili upate kibali. So rehema unahurumiwa kwa vitu viwili hasa, ni dhambi ulionayo au weakness. Dhambi au makosa au weakness, udhaifu. Udhaifu ni hali ya kutoweza. Kwa mfano hapa mnapopitia hali ya kwamba siwezi kuafford, siwezi, inapoingia ile hali ya siwezi ni udhaifu. So udhaifu wowote lazima uhurumiwe kwanza. So Mungu anatanguliza huruma. So Mungu alipoangalia wanadamu katika makosa na dhambi zao, lakini sio makosa tu, watu hawajui rehema ya Mungu haikuja kwa ajili gani pia. Ilikuja kwa sababu, kwa ajili ya udhaifu pia, kwamba hatuwezi. Ile hali ya kwamba siwezi, siwezi kukidhi, siwezi kumudu, siwezi kugharimikia. Ukishakuwa hivyo, Mungu kinachokuja cha kwanza ni kukuhurumia. Na huruma inatoka katika kilindi cha moyo wa upendo. Upendo ndio unapelekea kumhurumia mtu. Unaposikia mtu anasema huyu hana huruma, kwa lugha nyingine there is no love. Huruma inatoka katika kilindi cha upendo. So ndio maana Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ule upendo wa kutupenda ni huruma. Huruma kwa ajili ya makosa tuliyokuwa nayo akatuhurumia, lakini kwa ajili ya udhaifu hatuwezi. Ndio maana maandiko ya Warumi yanasema pale tulipokuwa tuna nguvu, Kristo alikufa kwa ajili yetu. So Kristo hakufa kwa ajili yetu kwa sababu ya dhambi pekee, hicho ndio watu hawajui, kwa sababu ya udhaifu pia. Aliufia udhaifu, kutoweza. Sasa before hujaenda kwenye kiti cha neema, anasema tukisogelea kiti cha neema, lakini kwanza tupate rehema. Mtumishi unataka kusemaje hapa? Rahisi sana, kwamba kiti kilichojaa neema, neema ni tele, lakini kabla neema haijafanya kazi, lazima Mungu aingiwe na huruma juu yako kwanza. Ni Mungu alikuumba, hujaumbwa na mtu. Usiende mbali naye. Ni Mungu amekuumba, anakuhurumia na kuhakikishia anakuhurumia. Kabla watu hawajajua umelala njaa, Mungu alishaumia kabla yao. Yule ndio baba yako wa ukweli. Huyo ndio baba yako wa milele. So Biblia inasema rehema kwanza. So problem tulionayo, tunatafuta neema ya Mungu bila kuomba rehema. That's a big problem now. Na wengi mlikuwa mnaomba God give me grace. Lakini kitu cha kwanza nitakiwa kumwambia Jehovah God have mercy on me. As long as a human being, hata kama sio dhambi, but you are weak. Rehema It's not only, mercy is not only for sin, but for those who are weak. Kuwa weak ni ile hali ya kutoweza, kutojiweza, kutokuwa na nguvu. Sasa rehema ikitangulia ujenga hali ya Mungu kukupatia neema. Lakini tuiangalie kwanza rehema kwa undani kidogo. Tito 3:5. Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyotenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuosha kwa kuzaliwa kwa pili na kwa kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Kwa nini Mungu ametuhurumia? Kwa sababu matendo tuliyotakiwa kuonyesha kwake hayakukidhi. Kwa rehema inachukua nafasi tunapokuwa tumefeli. Zaburi 25:6-7. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, E Bwana, kwa ajili ya wema wako. Mwandishi katika hii Zaburi anasema Mungu, tunafahamu umekuwa na rehema tokea zamani. Maana yake umekuwa ukiwahurumia watu, umekuwa ukiwarehemu watu tokea zamani. Sasa usiyakumbuke makosa yangu yatokea ujana, kwa kadiri ya fadhili na wema wako. So rehema inaonyesha Mungu inatakiwa tu akuhurumie kwa sababu umeshindwa. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na pili. E Mungu, ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Neema haifanyi kazi kabla hii issue haijafanya. So kitu cha kukusaidia ambacho ulikuwa unakosea, usiende kuitaka rehema kabla neema kabla ya rehema. Lazima Mungu aonyeshe kukuhurumia kwanza. Kile kiti huwezi kusogea. Mahali ambapo neema kusaidia ilipowekwa, huwezi kwenda kama ulivyo. Dhaifu haingii pale, muovu haingii pale, mpaka umlingane Mungu kwanza. Hapo ndo kuna tatizo. Haya sio maombi ya holela, ni maombi ya kujipanga. Twende Mika. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia? Ashike hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia rehema. Piga kelele, Mungu hufurahia rehema. So rehema kwa mujibu wa kitabu cha Mika ni ile Mungu kuliacha kosa. Not, kumbuka katika Tito, si kwa sababu umetenda mema. Mungu haliachii kosa unapotenda mema. Hii sasa si nihubirije? Mungu hakuachilii kwamba nimekusamea unapotenda mema. For example, kwamba umeshindwa kufanya jambo fulani, kwa mimi Mungu nitakukubali mpaka ulifanye. No, Mungu, hiyo ni sheria. Mungu hakufutia hatia unapotimiza masharti. Hiki kitu watu wanahubiri, especially wainjilisti hapa wanakoseaga kwenye mahubiri hishi. Narudia, Mungu hakuhesabii haki unapotimiza sharti. Kinachokuhesabia haki unapotimiza sharti kinaitwa sheria. Ila Mungu anakuona kama ilivyosema katika Tito ya kwamba si kwa sababu ya kazi, si kwa sababu ya sheria, si kwa sababu nimetimiza kanuni. Mungu anakuhesabia haki. Mungu anakuhesabia kukubalika anapokuhurumia, anapokurehemu. So usitafute kutimiza ili ukubalike. Tafuta kwanza neema, Mungu akukubali kabla hujaanza. Unapogundua kuna mahali umekwama, usitafute utende ili Mungu akukubali, kwa sababu hutaweza, you are so weak. Unapogundua kuna mahali umekwama, tafuta Mungu akuridhie. Ukianza sasa, unaanza katika neema yake, ndio utakuja neno neema sasa. That's why watu wengi mnajikataa wakati Mungu hajawakataa, kwa sababu unafikiri nataka kumpendeza Mungu kwa kufanya hivi. Hauwezi. So Mungu anakukubali kwa rehema. Rudisha Mika hiyo mstari wa mwisho wa mwisho. Ni nani aliye Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuachilia kosa, kwamba mimi sina kinyongo na wewe, mimi kama Mungu sina kinyongo na wewe. Je, anatuachiliaje? Mwenye kuachilia uovu na kosa la watu wa urithi wake waliosalia, hashiki hasira yake milele, kwa maana yeye hufurahia nini? Rehema. Issue ni kwamba nimevunja hii meza, natakiwa kulipa. Process ya Mungu haiko kibinadamu. Kibinadamu natakiwa ulipe ndio tukukubali. Kwa Mungu hakuna kitu kama hicho. Kwa Mungu ni kwamba umevunja meza, unaachana swala kuilipa kwanza, unaenda akukubali kwanza, ndipo akupe nguvu ambayo inaitwa neema ya kulipa.
Uking'ang'ana kuilipa utalipa, kwa sababu hakuna rehema na neema yake, utavunja tena. Alafu mwisho sheria itakukamata. Kama masharti ya kuivunja ni kufungwa, utafungwa. Ndio maana Mungu anakuambia kwa sababu hiyo, hii tendency ya kunifurahisha kwa kutenda hautaweza. Njoo kwanza nikukarabati. Na anapokukarabati cha kwanza anakuhurumia. Anakuhesabu kama hujawahi kutenda. Naongea na watu kwanza hapo, wananielewa mimi. So huyo Mungu ana upendo sana kwako. Huyo Mungu ana upendo sana kwako. Mungu ana upendo sana kwako. Piga kelele, Mungu ananipenda. Piga kifua, waniache wangapi? Wanitenge wangapi? Jehova atanikaribisha. Mungu atanihurumia. Mungu nihurumie. Mwana wa Daudi nihurumie. So Mungu anakuita kwanza, njoo. I think mwezi huu nataka nijitahidi nisiongee uongo ili Mungu anipende. Hakuna kitu kama hicho. Unakuwa unaandika kwenye diary, leo sijaongea. I think God is happy. No, kinachoweza kuwa happy ni law, kwa sababu haki ya sheria unapata unapokuwa umeitenda sheria. Mungu hayuko happy unapotenda. Ndio maana watu wote wanaotenda mema ila hawajaenda kuokoka hawaendi mbinguni. Hamjui hicho. Watu wote ambao wanamkataa Yesu na wanatenda mema, sinywi, siibi, sizini, sisemi uongo, hata wakitenda yote ila hawajaenda kuanza na Mungu katika wokovu, hawaendi mbinguni. Na watakuwa so surprised. So ndio maana tunamhubiri Yesu. Mtu ukienda kumhubiri Yesu anakuambia, mimi siendi kanisani lakini silewi. Wewe nenda. Mimi Mungu ananijua. Mimi siendi kanisani lakini mimi sifanyeje? Siibi. Mimi sizini. Anafikiri anahesabiwa haki kwa yale anayoongea. Haki haianze. Mungu alichange kwa sababu aliwaachia watu hivyo, mwisho kafeli. Akachange akasema unatakiwa uanze kwangu kwanza nikukubali kabla hujaanza kutenda. So tunakubalika kabla tujaanza. Sio kumaliza afu ndio tukubalike. Ili utakapomaliza Mungu aseme ulimaliza kwa neema yangu. Ningekuwa wewe ndio unahubiriwa maneno haya ningesema I receive the grace. So lazima nikufundishe rehema before neema, nikufundishe mercy before grace. So hiyo kwa ufupi ndiyo mercy. So Mungu huwezi kumkaribia kwenye rehema yake. Sasa neema ni nini kwa mtindo huu? Au kiti cha neema kina nini? Neema ni nini? Au kiti cha neema kina nini? Ambacho daraja letu la kwenda pale ni nini? Ni rehema, yani mercy. Sasa neema ni uwezo anaotoa Mungu na kumpatia mtu aliyepata rehema. Neema ni uwezo anaotoa Mungu na kumpatia mtu aliyepokea nini? Rehema, ili kumsaidia sasa kumpendeza Mungu. So kinachotangulia katika kumpendeza Mungu ni nini? Mercy. Ukishapata mercy, yani rehema, Mungu anakupa uwezo sasa, anakupa kama zawadi. Na kitu hili, kitu zawadi ni kitu ambacho hujafanyia kazi au kitu ambacho hukutegemea. Unapofanya kazi mwisho ukapewa mshahara, hiyo sio zawadi, ni haki yako. Lakini unapokuwa haujampendeza Mungu kwa lolote, kwanza akakuhurumia, hapa akakupa zana ya kufanyia kazi inaitwa neema. Hapo ndipo nasema hii sio haki yangu, ni haki ya Mungu. So mtu kuwa na righteous au kupata haki, haupati haki kwa unayotenda, unapata haki kama zawadi. Kwa hiyo ile haki ndio inakufanya wewe ukubalikwe kwa Mungu. Uliipata kabla kutenda. Problem moja ambayo takiwa watu wajifunze, wanahubiri injili ya Agano Jipya kama Agano la Kale na wakifikiri wako sawa. Na shida iliyoko makanisani ni ualimu na ufundishaji. People they don't teach. Na pia hawataki na pia shida tulionayo hata waumini hawataki kujifunza. Kwa hiyo wanahubiri injili ya zamani ya Agano la Kale wakifikiri Agano Jipya haifanyi kazi. Zamani ulitakiwa utende ndipo ukubalike, na ikawa ngumu. Agano Jipya ni la ajabu. Mungu anakukubali hujatenda. Agano Jipya kama ingekuwa ni nekta, unafaulu kabla mtihani. Aya basonti kaso. Mungu anakufaulisha kabla nini?
Alafu ndo anakupa sasa material ya kushinda mtihani ambao tayari ushashinda sasa. Sielewi nisemeje hapo mimi. Yaani unafaulu mtihani kuanzia leo umegraduate. Unasema oh, umegraduate. Mbona sijaanza mwaka wa kwanza? Ah, sasa ndo tunakupa vifaa vya kwanza. Mkijua hii hakuna atakayekosa mbinguni hata mmoja. Alafu katikati tunaona, hey, jamani, sasa mwaka wa pili nasikia kuumwa, tuweze kufanya mtihani. Na ukitakachokuinua kufanya mtihani ni nini? Grace. Kwa hiyo unatakiwa kuichuchumilia nini? Neema. Ukijua matokeo shatoka. Naongea na wanadamu wangapi hapa? Hii kwamba nikifanya mtihani ndipo napewa ufaulu, hii inaitwa sheria. Ambao nimeona wachungaji wengi wanahubiri hivyo. Tunatakiwa tuwaambie ukweli kwamba ninyi mlishakuwa accepted by the grace. Hamtaki sasa. Kwa neema mmekubalika. Sasa ile neema inatakiwa iwapiki. Neema iwatie nguvu. Ndio maana ukijikuta down, ask for the mercy, ask for the grace of God. Inua mkono sema rehema na neema na vitaji. Yaani Yesu alipokufa msalabani, wote alituhesabia kuingia mbinguni. Ukifeli ni uzembe wako. Wote alisema aingieni sasa. Ndio maana Biblia inasema ile pazia la hekalu Yesu akafanyaje? Akalipasua. Maana yake kila mtu sasa tayari unaingia. Kama tutakiwa tusiingie, takiwa liendelee kuzibwa. Uzembe kutoingia ni wewe mwenyewe, lakini vifaa vya kuinuka vipo. Na wiki hii tunaanza na neema. Nasema wiki hii unapokea neema. Utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena, utainuka tena. Shetani anachofanya kwa watu ni kuambia you are not accepted. Muongo. Nasema ni liongo, pia kile liongo. Pia kile liongo. Anajaribu kuambia you see, Mungu hakupendi. Hanipendi ili baada ya kutenda. Alishanipenda. Alishanihesabia upendo tayari. Inatakiwa mwanze kumwambia shetani anawadanganya, mwanze kumwambia ukweli kwamba najua ukweli sasa. Watu wengi akikaa hapa anaangalia, leo sijamkasirikia mtu. I think Mungu amenikubali. Wewe. Leo sijafokea mtu. Leo nimeokoka. Unaturudisha enzi za Musa. Mungu amesha kuaccept hapo kwa kukurumia. Alafu akakupa kifaa cha kukusaidia unapoendelea kinaitwa nini? Nani ameelewa maana ya neema? Now listen. Maandiko yanasema yeye aliyeikosa sheria moja amekosa yote. Maana watu wanaweza kuniambia hapa, sasa neema ya nini? Kama Mungu alikuwa anatukubali kwa kutenda, situngetenda tu, usingeweza. Walishindwa kwanza. Mungu hakukubali unapotenda kwa sababu kutenda uwezo, kwa sababu kanuni ya sheria ambayo labda niiguse kabla sijaenda kwenye kipengele cha neema zaidi. Kanuni ya sheria ilikuwa ni kwamba unatakiwa utimize zote ndio ukubalike, sio moja. Wewe unakaa unasema mimi sijatukana tangu asubuhi, huku kwingine umekuwa mchoyo, umetamani. Yaani usijenga, na watu wengi wanajiangalia kwenye kile kitu ambacho kinamsumbua zaidi. Kwa mfano kama kinachomsumbua zaidi ni uongo, anajicontrol leo. Leo siongei. Alafu anasahau mbele yake wakati haongei alipita yatima na kumsaidia. Na Biblia inasema asiyetimiza sheria ya upendo amekosa yote. Maandiko yanasema maana mtu awaye yote asiyeshika sheria yote, sheria nini? Sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Okay, nani anapona? So mtu anayekuhubiri kwamba tenda hiki ili ubarikiwe, I say anakudanganya. So we must preach katika agano hili the grace, rehema na nini na neema, mercy na grace. Tunatakiwa tufundishe hivyo na watu wafundishe haya. Ila nakwambia Mungu hajakubariki kwa sababu umekuwa muongo. No, it's not true. Unajaribu kuwarudisha watu kwamba tenda hiki ili ubarikiwe, tenda hiki. It's not true. Mbona mnavyonishangaa? Ndio injili mnaojua. Hiyo ni agano la kale. Yes, kwa agano la kale sawa. Na pia kwa agano la kale walifeli. Andiko linasema katika Yakobo, inatakiwa kutimiza sheria yote. Ukikosa neno moja katika sheria, umeikosa sheria yote. Ngoja niwape mfano, na nishakutoa mfano hapa kama mnakumbuka. Kwa mfano, mtu akasema kuzini nimeacha. Haleluya. Pombe napita mbali na baa. Oh, ashukuriwe Jehova. Afa akapanga hivi, akajikuta alikuwa na dhambi 30 na ngapi na saba. Dhambi 30 na ngapi? Hafanyi hata hii. Alafu akajikuta amedanganyika, akagafrika, akaongea kauongo haka. Mbinguni hawasemi umeongea uongo, wanakuhesabia zinaa hapo hapo. Ya, uko jui. Mbinguni wanakuhesabia wewe ni jambazi.
Mbinguni hawajui tendo, wanajua sheria yote. Hawaelewi. Rudisha. Maana mtu awaye yote, yoyote, hata ikiwa wewe. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, alafu akajikwaa katika neno moja, ili la fulani iko wapi? Sijui, wakati unajua iko ndani. Hilo tu. Wewe unafikiri mbinguni ni mbuguni eh? Let me show you. Mnahubiriwa injili ya zamani, mnatishwa. Let me show you. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kukosa juu ya yote maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake unahesabiwa hapo pia umechemka, ambapo hata hujaenda. Kama ni marking scheme, maana yake unakuwa majibu huku. Unaangalia swali la kwanza jibu lake hili, hili. So Biblia inasema ukikosa moja amekosa na haya mengine aliyopatia. Na anaingia mbinguni. Ndio utakiwa zamani uingie mbinguni hivyo. Yesu akatuhurumia. Ongea na watu hapa. Yesu akatuhurumia. Anasema no, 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 they can't. Why? Ni dhaifu. Hamna enda kwa kutimiza hili swala hili. Kama yuko mtego hivi, alafu Musa anasema timiza. Yeye mwenyewe akafeli. Unafikiri Musa alifeli? Na Musa amefeli, bado sheria inatakiwa tuitimize ya Musa aliyefeli. Yesu akasema no. Ndio maana Biblia inasema Yesu anakuja kama Musa wa pili. Kama Adamu alifeli, Biblia inasema akaja kama Adamu wa pili. Sheria kafeli, Biblia inasema yeye akaja na neema. Neema kabla haijapewa, Mungu anakuita. Anakuambia umesema uongo? Yes. Umeiba? Yes. Umepigana? Yes. Hujafanya hili? Yes. Anakuangalia na kuhurumia, anasema kuanzia leo hamna chochote. Sasa nitawezaje? Anakuambia sasa nenda na zana yangu nakupa zawadi kwa sababu nimekupenda. Inaitwa neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. Pokea neema. So neema ni zana ya kutendea kazi ambayo sio kwamba utakutana na shida, sio kwamba utajaribiwa, lakini itakupiki. Neema itajua hata Yesu anakuja, utaanza kutengeneza mataratibu, utaanza kumlingana Jehova, utaanza kwenda kanisani. Piga kelele, nahitaji neema. That's why watu wanakuta mimi I don't judge people. I deal with my own life. Unapata muda wapi kwa issue kama hii? Yule jamaa amezidi. Mimi, bora mimi nitoa mimba moja, yeye nne. What nonsense. Every day ukiamka, sema Mungu, neema yako yatosha. Pia kile neema yako yatosha. Neema kwa sababu ni zana ya Mungu ya kukufanya ukubalike, ya kufanya ufikie kwenye malengo, ya kufanya ufike Mungu anapotaka. Ile zana itakuwa inajua hapa hawezi. Ile zana ile. Zamani ili uinuke inatakiwa utende. Wangapi wameipenda neema ya Mungu? Huo ndo tofauti ya Agano Jipya, Agano la Kale sasa. Ndio linalohubiriwa sasa hivi. Nashangaa people are not happy. So mtu anakata tamaa, hamtafuti Mungu tena, anaona bora niendelee. So tunapiga injili, tunafikiri ni injili nimewachoma. Sio injili, tunawaua watu. Listen to me. Sasa neema. Neema inatakiwa kufanya kazi baada ya rehema. Rehema hata wanadamu wanayo. Yes, hata wewe unayo. Kitu tu ambacho wanadamu hawana, hawana neema ya wao kwa asili. Kwa asili na wewe una rehema, una rehemu watu. Kurehemu mtu ni kumuonyesha nini? Huruma kwa lengo la kumsaidia. Lakini ni wangapi unaonea huruma leo na una uwezo wa kuwasaidia? Ngoja nionyeshe tofauti ya Mungu na binadamu. Hata wewe hapo huruma unayo. Unayo. Unawarehemu watu wengi. Huyu mtoto hasomi miaka 12 au mnaishia au I wish ningekuwa na hela nimpeleke shule. Kwa hiyo unaishia kumhurumia. Tofauti ya Mungu na wewe, akishakuhurumia anayo zana ya kutenda kazi inaitwa nini? Neema. So neema inakuja baada ya Mungu kumhurumia mtu. Haishi tu kwamba hey, namhurumia huyu, namhurumia. Anyway, nimemsamehe. Mungu haishi pale. Anakupa na zana ya kukuinua. So watu wengine unaweza kuwasamehe katika makosa waliotenda, Unaweza, for example, mtu anaweza kuua mwanao akaenda jela, ukamsamehe, lakini msamaha wako haumtoi jela. Nafikiri hapo utanielewa vizuri. Yule kaka kweli aliingia ndani ya nyumba yangu, kweli akaiba, lakini namhurumia. Jamaa, mimi nimemsamehe hata kama alinibia vitu vyote, mimi nimemsamehe, lakini msamaha wako haumtoi jela. Sheria inafanyaje? Inamshika. Kwa hiyo kumrehemu mtu sio kumsaidia maisha yake yote. So Mungu haishi kutuachilia kwamba nimekusamehe. Anakupa na dhana ya kukusaidia. Kwa mfano, Biblia inasema tulipokuwa tumehesabiwa dhambi kabla ya neema, maandiko yanasema wote tulihesabiwa wafu. Msamaha wake Kristo alipotusamehe, ikaja kitu kinaitwa neema kikatufufua. Let me show you. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Nimekuambia ndani ya rehema kuna upendo. Why aliturehemu? Kwa sababu ya upendo. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo. Yaani tumeokolewa kwa neema. So rehema zake zinaishia kututakasa. Sikuhesabii dhambi tena. Mimi kuanzia leo sina hasira na wewe. Neno rehema maana yake sina kinyongo na wewe, sina hasira na wewe tena. Lakini hiyo rehema haikufufui. Tunapofika kwenye kuokolewa au kuinuliwa au kufufuliwa, Biblia inasema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Mfano the same, kwamba kama mtu alikutendea kosa ukamsamehe lakini akafungwa, msamaha wako haumtoi jela, ila kitakachomtoa jela ni ile atakayotangaza rais wa nchi hiyo, ndio inaitwa amepata neema. By the way, kiserikali wanasema msamaha wa rais, lakini kibiblia haitakiwi kuitwa msamaha, ile ni grace, kwa sababu hana namna ya kutoka yule. Ndio Mungu anachokifanya, kwamba anapokuwa amekuhurumia anaongeza kitu kingine ambacho kinaitwa neema. Ukienda Efeso 2:8-9, kwa maana ameokolewa kwa, hakuna andiko linalosema ameokolewa kwa rehema, halipo. Tunasamehewa kwa rehema, tunaokolewa kwa neema. Tofautisha maneno mawili. Kuokolewa sasa ni kutolewa katika janga. Sasa mtu anaweza kusema nimekusamehe, lakini you are suffering. Kwa mfano, nitoe mfano kwa sababu mnapenda sana mapenzi. Haya, mko kwenye mahusiano, okay? Alafu mwenzako akakukosea sana mpaka mka break. Akasema kwa kweli nimeumia, siwezi kurudiana naye tena. Alafu unaposema siwezi kurudiana naye tena, ghafla moyo unakuambia pamoja na kwamba hatuwezi kurudiana, ila sitaki kuendelea kumbeba, nimemsamehe, niko free, aendelee na maisha yake, nimemsamehe. Sasa umemsamehe lakini hamko pamoja. Ukiamua leo mrudiane, ni neema. It has to take grace. Kwa sababu hamna namna nitakiwa mrudiane, ni neema. Kumsamehe unaweza kumsamehe, lakini neema ni ile ambayo sasa anatakiwa atoke kwenye consequence. Let me show you. Watu wengi mmesamehewa, lakini madhara ya dhambi ikiwemo magonjwa bado mnayo. Inakuja neema siku ya leo, usiogope. Nasema neema kazi yake ni hiyo. Neema kazi yake ni hiyo. Wengi watu wamesamehewa, wamekubalika mbele za Mungu, lakini wanasafa kutokana na zile dhambi zao. No, Mungu anatakiwa achilie kitu cha pili kinaitwa nini? Grace. Kama ulifukuzwa kazi, na mtaenda kunielewa nao. Bado wamelala hapa, mko vizuri leo. Yeah. Kama ulifukuzwa mfano mtu kazi, alafu ukasamehewa na Mungu, kicha pili unahitaji neema ya kurudi wapi? Kazini. Walokole wengi wameishia kwenye nini? Kwenye rehema. Mimi niliiba kazini. Nilipiga dili lakini nikafukuzwa. Nimeshamwomba Mungu amenisamehe. Issue, una kazi nyingine. Kinachokosekana ni nini? Mungu haishi tu kukusamehe, anakupa na dhana ya kufanya uwe happy tena, uwe na uwezo tena. Na angalia tupate mfano wa Nuhu. Maandiko yanasema enza Nuhu, Mungu alichukizwa na matendo ya wanadamu. Hebu tuanze mstari wa 5. Nuhu sura 6 tuanze mstari wa 5. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi alilowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na ghairi ya kwamba nimewafanya, yani nimewaumba. Lakini pia kelele, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. We understand kwa somo tulilojifunza hapo, tunaelewa kwamba Mungu atakuwa alimhurumia tu Nuhu. Watu wengi wanapohubiri hivi pia wanakosea. They think katika wale watu Nuhu alikuwa poa. No. Ndugu zangu, sasa nakuja kwenye kipengele hicho waitieni hapa. Katika mambo yanayoendelea duniani sasa hivi, unahitaji Mungu afike mahali akupe neema, si kwa sababu una uwezo. Ni kwa sababu Mungu akutenge tu, akupe tu neema. Angalia, nitaprove kwako kwamba mwana Nuhu hakuwa sawa. Maana anasema watu wote walijichanganya, lakini Nuhu akapata nini? Watu wengi wanahubiri, Nuhu alikuwa mcha Mungu. Nuhu alikuwa mcha Mungu. Mungu alivyokuwa, Nuhu alivyokuwa mcha Mungu. Mungu akasema nitafanya kazi na Nuhu. Nuhu jenga safina. That's not true. Nuhu alipoipata neema ya Mungu ndo akaanza kuwa na haki. Twende mstari wa 8 na 9, I will show you. Mungu akaangalia wanadamu wote, lakini jicho lake la huruma likaenda sehemu moja. I understand kuna watu wengi wanahitaji mambo fulani. I understand kuna watu wanahitaji kuinuliwa. Lakini huruma za Bwana zikuangukia wewe. Biblia inasema watu wote walikuwa wampendezi Mungu. Kama Mungu aliamua, Biblia inasema anamfuta mwanadamu na kila kitu. Nuhu alikuwa yuko sawa. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Baada ya kupata neema, angalia kilichofuata. Hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, ukamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu baada ya kupata nini? Neema. Kipi kilitangulia? So in your life usijikatie tamaa. Wewe omba tu neema nje. Mungu atakukubali. Neema inakustahilisha. Neema inakuhesabia haki. Neema inakuhesabia ushindi. Neema inakuhesabia kupata. Neema itakuhesabia kufanikiwa. Mafanikio yako yanahitaji nini? Sio nataka kitu hiki lakini nahitaji kufanya jambo fulani. Listen, wakati tulionao ni mgumu. Ni wakati ambapo mabaya yanaipata dunia kama kipindi cha Nuhu. Katika mabaya yanaipata dunia, yawe ni magonjwa, kila kitu. Nao haui mzima kwa sababu wewe ni msafi, tunajua my dear. Nao unahitaji grace. Mimi siwaambii msifate kanuni za afya. Huwa nawasisitiza fuateni kanuni za afya. But if you don't have the grace, utafata na still you die. Neema inahitajika. Kuna nyakati ambazo ni tight, ambazo nishawaambia kanuni za kibinadamu hazifui dafu. Mnahitaji neema pekee. Ndugu zangu, nirudi kwenye key. Ni kwamba katika hali inayoendelea duniani sasa hivi, ambayo unajikuta huna mtu wa kukusaidia, huna lolote la kukuinua, tuombe neema ya Mungu ituhifadhi, ili Mungu atujenge safina. I mean, Mungu atupe uwezo wa kujenga safina. Maisha tunaenda naye, kuna watu watakuwa wanaogelea, wanaangamia kwenye gharika, lakini wewe kwa sababu ile safina ambayo uliipata kwa neema, familia yako haitakufa njaa, familia yako haitaharibika, familia yako haitakufa njaa, hautadhalilika hapa mjini. Neema iwe juu yako, neema iwe juu yako, neema iwe juu yako. Na kama mmeniangalia hapa, mimi hapa nimehubiri neema ni general kila sehemu. Maisha haya yalivyo tight, maisha haya ambavyo kila ukifanya hivi hakiendi, unapata hasara baada ya faida. Unachotaka kutunza kinaibiwa. Watu wanaodhulumu wamekuwa wengi, watu wanatafuta kupiga hela ni wamekuwa wengi, hadi watu wako. Unashangaa hadi kaka yako, unashangaa hadi cousin, unashangaa hadi dada yako anakuibia, hana kitu. Nisikize vizuri, unahitaji hali hii uwe na safina. Safina ni kitu ambacho kinakuhifadhi wakati wa gharika. Na safina ilikuja by grace. Neema ilipokuja ndiyo alichonga safina. Akuchonga safina afa akapewa neema. Kabla ya neema alikuwepo, which means angeuawa na wewe angeuawa. Lakini Mungu akamhurumia, akampatia neema. Biblia inasema no, Mungu akawa mcha Mungu. Nuhu akawa mcha Mungu. Hakuwa mcha Mungu before. Ilipita kwanza neema, mstari wa 8, mstari wa 9 tunaanza tunaona akaanza kuwa mcha Mungu. Katika ule kumcha Mungu, Mungu akampa akili, tengeneza nini? Safina. Neema Mungu ikishuka hapa itakupa akili, fanya kitu hiki. Usitegemee tena kanuni za binadamu. Usitegemee kanuni ulizozoea za biashara. Unahitaji ufunuo wa neema. Unahitaji ufunuo wa neema. Neema ikupa ufunuo, fanya hivi. Au wawishi muelewe. Nyosha mikono miwili. Now we are going to pray. Sema kwa nguvu, Bwana Yesu, nimejifunza kitu kwa Nuhu.
Nimejifunza jambo fulani kwa Nuhu. Aliishi katika ulimwengu ambao ulitaka kuufuta kwa sababu ya mambo mabaya. Ulitaka kuharibu wanadamu wote, lakini ulimhurumia. Jicho lako la huruma lilimwangalia Nuhu. Jicho lako la huruma likampendelea Nuhu. Na baada ya kumpendelea ukampa neema ambayo ni uwezo wa kufanya jambo usoliweza kwa uwezo wa binadamu. Na kwa neema ile akajenga safina. Ndani ya safina aliwaficha wanafamilia na mali nyingine na viumbe wengine. Mungu, katika ulimwengu wa sasa, sema katika ulimwengu wa sasa uliojaa magonjwa kutisha, uliojaa umasikini, pesa haipatikani, maisha yanakuwa magumu kila leo, nipe neema kujenga safina. Nipe akili. Safina ipi itahifadhi familia yangu? Safina ipi itawatunza watoto? Safina ipi itawatunza wazazi? Safina ipi nitatunza afya zangu? Nitatunza afya zetu, afya yangu na afya ya ndugu zangu. Mungu nipe neema nichonge safina. Nipe neema nichonge safina, ili ulimwengu ukiwa na mafuriko ya uchumi, mafuriko ya magonjwa, mafuriko ya afya, mambo mabaya, safina yangu ielee juu. Wakati watu wanalia, mimi nisilie. Mungu nihurumie, si kwa sababu ya wema wangu. Naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Ee Yesu, mwana wa Daudi, nirehemu, nirehemu. Sistahili, nimekutenda maovu, nimeenda kinyume, nimesahau sheria yako, nimesahau amri yako, nimekuwa mzembe kwa mambo ya Mungu, nimetegemea akili yangu kuliko kutegemea wewe. Rehema zako, rehema zako, ni rehemu. Omba rehema kwanza, omba rehema kwanza. Weka mikono pamoja kwa nguvu. Yes, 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 yes. Nataka kusikia sauti yako, sio ya mtu mwingine kwenye mic, ya kwako. Ya kwako. Mwambie Mungu akurehemu. Akurehemu na watu wako, na familia yako, na wanao, na mkeo, na mumeo. Mungu aliwahurumia familia ya Nuhu. Tunahitaji huruma tu. Shaka bebe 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 manuni mahana dadatus. Omba huruma ya Yesu. Hindararaba sanararaba hindararaba. Nilem Jehova sabababo seketerebandororobo shindararababa lekederebado santararabado santerebebebe. Omba rehema, omba. Kila mtu awe busy. Jehova ni rehema, nihurumie, nisamehe katika ulimwengu huu ambao unataka kuugarikisha kwa magonjwa, ulimwengu huu ambao umeahidi ya kwamba mabaya yatatokea, nitaponaje? Hey, ni rehemu. Hey, nihurumie. Hey, nihurumie. Ni rehema yako tu, ni rehemu. Uwe na huruma juu yangu Bwana. Biblia inasema ni mwingi wa rehema. Maandiko yananena wewe ni mwingi wa rehema. Rehema zako zimekuweko tangu zamani.